Sawa bwana Kizenga, bwana timu inawasili, mambo ni mengi bwana, lakini kubwa zaidi ni waliokwenda Morocco, wahamasishaji. Baada tu ya jana mpira kumalizika pale, tukaona Serengeti Boys bwana wanasema mkojo penalty haina mwenyewe, basi sisi tukawa tumeambulia mshindi wa pili alhamdulillah. Lakini kilichofuata pale nilianza kuona posti za wahamasishaji, watu wanaposti, na muda sio mrefu sana nimeona hapa mzee wa Jambia bwana kwenye peji yake ameposti wa picha ya wahamasishaji, anasema hawa ndio wahamasishaji waliokwenda kuipa sapoti Serengeti Boys. Watu wanaonekana kama wametoka kulala vile, washangiliaji hao. Mimi nataka nikuulize swali kama mdau wa soka. Wewe unaona kwamba kulikuwa na haja ya hao wanaoitwa wahamasishaji kwenda jana?
Hapana, hakukuwa na haja ya kuchukua watu au wahamasishaji katika dakika za mwisho kabisa kuweza kuwapeleka Morocco kwa ajili ya kwenda kuwasapoti wale vijana. Amini ninge enjoy au ningeona kuna umuhimu kama serikali ingeanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho Yes.
wakati michuano inaanza.
Katika maisha ukiona wewe unapambana kimpango wako, unatafuta kwa jasho lako, kwa nguvu yako, baada ya kupata au baada ya kuonyesha umefanikiwa kupata kiasi fulani, huaga wanatokeaga watu from nowhere ambao kwako ni marafiki wapya, ambao wengine wanakwambia njoo hapa tutakunyonyota, utaenda pale, njoo tukusupport hivi, tukusupport vile. Maana yangu ni nini? Ni kwamba hivi hii timu kipindi inajitafuta yenyewe kuanzia hatua ya makundi imeenda robo, nusu. Mimi binafsi nimeanza kuitambua baada ya kwenda fainali. Nilikuwa najua tu kuna under 17 wanashiriki AFCON na tushazoea katika timu za taifa nyingi kada hazifanyagi vizuri. Lakini binafsi baada ya kuingia fainali ndo nikaanza kuona heka heka zimekuwa nyingi. Mimi binafsi siungi mkono hoja ambayo ilikuwepo mezani, ambayo wale wahamasishaji ndio waliosababisha sisi tulikosa ili kombe. Kwa sababu gani? Sababu yangu ya kwanza kabisa, ina maana siku zote ukiwa unatoka nyumbani kwako kwenda kutafuta pesa, ukijiona uko mwenyewe na hauna mtu yote ambaye anayekusubiri au hakuna mtu yote ambaye anakutegemea nyuma yako au anakusikilizia ufanye kitu ili yeye apate kuishi, unajua unakuwa una relax sana. Kwa hiyo maana yangu ni kwamba kama unakuwa unapata shilingi 10,000, unajua kabisa mimi hii inanitosha, na hata utafutaji wako unakuwa hauna pressure, maana unajua kabisa nyumbani kwangu nikirudi na hela sawa, nisiporudi na pesa sawa. Lakini ukitoka nyumbani, nyuma kuna familia ama kuna watu wanakutolea macho, wanakwambia bila wewe sisi hatuwezi kufanya moja mbili tatu, basi unajua hiyo ni pressure ambayo unapewa nzito sana. Hawa vijana wamepambana wewe wenyewe kimpango wao, walikuwa hawajulikani na mtu yoyote mpaka wamefikia hatua ya fainali. Baada ya hapo sasa serikali ikaanza kupitia Wizara ya Habari, kupitia Paul Makonda, wakaamua kuchukua ndege kupitia kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, akasema hii ndege inasafiri kwa ajili ya kwenda kuwachukua wale vijana na kuwarudisha. Ile ndege ni bora ingeondoka na benchi la ufundi pamoja na wafanyakazi wa wizara na ile timu ya Taifa Stars iliyoenda kule kwa ajili ya kuweka kambi ya mechi zao mbili, kuliko kuchukua watu ambao wanawapeleka Morocco. Baada ya hapo imekuja kuzua taharuki ambayo mpaka dakika hii imeleta sitofahamu iliyokuwa nyingi sana. Mimi binafsi siungi mkono wale waliopelekwa kwa sababu ni kupoteza muda bure, na vile vile ni kitu ambacho ni nonsense, haikuwa na maana yoyote kwenda kuwatia pressure wale vijana. Wangewaacha wapambane. Siku kama ya leo baada ya kuchukua lile kombe tungeungana wote sasa ili tuende pale Terminal 3 kwa ajili ya kuwapokea. Baada ya kuwachukua hawa mashabiki ambao tunaita wahamasishaji, unaona scenario kwenye mitandao imekuwa nzito sana. Simba na Yanga pamoja na Azam, kuna scenario kubwa sana ya kisiasa kwenye hii timu ya taifa. Na wasii sana ndugu zangu ambao mnasimamia mashabiki kwenye hii session ya kuhusu Taifa Stars, mkishindwa kuwaunganisha pamoja, mkishindwa kuwaita wa timu zote hizi kadhaa kutokana na ushawishi waliokuwa nao kuwaweka na kuwa kitu kimoja, mtakuja kuleta mataharuki ambayo hamtokaa muielewe. Salamu ziwafikie, muelewe mpaka dakika hii. Kuna hizi timu ambazo sasa hizi timu ambazo zimeungana kwa ajili ya hamasa, tu Simba, Yanga na Azam, kuna mtafaruku mzito ambao upo dhidi ya hawa mashabiki. Wamegawanyika katika session moja ama mbili.
Kuna watu wengine wameachwa Tanzania, wengine wamepelekwa Morocco. Hawa ambao waliopelekwa Morocco na walioachwa Tanzania wana pande zao ambazo ziko hizi mbili za kutambiana. Mwisho wa siku sasa, baada ya kwenda kule mkafanye hiyo hamasa iliyowapeleka, ambayo serikali imeingia gharama kuwasafirisha kuwapeleka Morocco, mnafika kule mnaanza kufanya vitu ambavyo ni nonsense. Anatokea mtu anajirekodi, hili ndio bunge, bunge hili liko Morocco, hapale si nini. Nyinyi mmepelekwa huko lengo na mazumuni mkaanikize uwanjani. Nimpongeze King Faida pamoja na kigoma chake. Wale vijana ambao nimeona wako pale jukwani, ni kweli ni watu ambao wanacheza, wanapambana, wanaanikiza. Lakini sisi Tanzania bado tuna ulemavu mmoja mkubwa sana uwanjani ambao tunao. Timu ikipata matokeo tofauti hatushangilii, hatuna chochote. Kwa mimi binafsi hawa wahamasishaji kuwachukua kuwapeleka huko siungi mkono hiyo hoja, na binafsi katika heka heka za hapa na pale niwapongeze Serengeti Boys kutokana wamepambana, tumeona wamecheza vizuri kabisa na uwezo wao wameuonyesha, lakini wameshindwa kuchukua lile kombe kutokana na pressure ya watu ambao walikuwa wako jukwani na hao ambao waliosafirishwa kwa ajili ya kwenda kuanikiza ushindi. Mngewaacha wenyewe kwanza wapambane, mwisho wa picha twende pale katika ule uwanja wa Terminal 3 Airport, vile vile tuweze kuwasupport kwenye heka nyingi sana. Mbona timu ya Dar City haijaondoka na mashabiki hapa kwenda nchi kama South Africa, kwenda kama Rwanda kwa ajili ya watu kwenda kushangilia? Iweje hii? Kwa hiyo jamani, nadhani ili swala la mashabiki hawa lina mtafaruku mzito sana. Mkiona mnataka msafiri kwa ajili ya kuanikiza hizi timu, hakikisheni nendeni kwenye hizi timu zetu kadhaa, Simba, su Yanga, Azam, dilini na wale wasemaji wa hizi timu wawape watu sahihi waweze kuwapeleka kwenye session hiyo. Maana mmechukua watu wengine ambao sio sahihi kwa ajili ya kwenda kule Morocco. Kuna baadhi wako sahihi, wana haki, wana uwezo na wana mambo ambayo yanafanyika yanaonekana. Ila kuna baadhi walichukuliwa walikuwa ni nonsense ambao wamekwenda kuweka wingi na wameenda kutia gundu tu kwenye ile mechi.
No.
Yeah.
Bana, sawa. Kwa hiyo kama mdau sasa na kama Mtanzania, maanake tunasema hii ni nchi yetu sote. Sauti yako na ushauri, nini kifanyike labda kwa wakati mwingine?
Cha kwanza kabisa mimi binafsi kwa sasa hivi na imani kabisa hivi vikundi vya hamasa, kama itakupendeza Mheshimiwa Waziri Paul Makonda, ungejaribu labda kumtumia katibu mkuu au kama sio katibu mkuu wale BMT wajaribu kuchunguza vizuri hivi vikundi vya hamasa ambavyo vipo katika session ya hizi timu tatu ambazo ni Simba, Yanga na Azam. Wanaishi vipi? Wanashirikiana vipi? Kuna umoja gani dhidi yao? Kuna mengi ambayo yako nyuma ya panzia, nyinyi viongozi hamuyafahamu. Ni muda sasa wa haja, kutokana tunahitaji kuipambania timu yetu ya taifa kwa ajili ya hamasa kuelekea AFCON 2027. Kuna haja kubwa sana ya kuwaita hawa influencers wote ambao wa hizi timu tatu, ambao mnajua hawa ni watu wa kuongea na maiki, ni watu ambao tukiwatumia kwenye kupushi mambo yetu yapate kwenda kwenye mfumo mzuri. Jamani, kuna mgawanyiko mkubwa sana.
Okay.
Ushauri wangu ambao nadhani sasa hapo ushauri.
Ndio.
Kwa hiyo ushauri wangu nataka kuwapa ni kwamba Wizara ya Habari, Sanaa na Michezo ijitahidi sana kuwaunganisha hawa mashabiki wa timu tatu kwa pamoja, wakae nao chini, wawasikilize nini kinaendelea, kwa nini hawako pamoja na timu ya taifa, kwa nini hawako pamoja na wale walioelekea Morocco, shida ni nini, wataelewa.
Kwa hiyo kwa maoni yako ni kwamba wale mashabiki waliokwenda Morocco, baadhi yao ukiwatazama kwamba hawana sifa za kuitwa wahamasishaji wa timu ya taifa kama ambavyo walikwenda.
Yes, of course. Kwa sababu wengi wamekwenda kule baada ya kuhamasisha katika session ya mechi, naona kama wamekwenda kutalii tu. Mimi sijaona kama Yes, of course.
Watu wanapiga picha.
Wale wabunge mimi mbona nilikuwa siwaoni kwenda sehemu mtu anajirekodi, oh, mimi hapa nipo leo restaurant fulani sijui nafanya 1 2 3. Mimi hapa si niko wapi? Yaani ni vitu ambavyo ni akili mbovu kabisa ukitafakari ya kwenye mpira wa miguu. Niliamini kabisa baada ya kufika pale Morocco labda mnajikusanya kama vile naona kama Kigoma watu mnashangilia hivyo hivyo, mazoezi hapa na pale, lengo na mazumuni mkaanikize uwanjani. Kuna kitu ambacho ni kibaya sana, mnafika kwenye pichi kama vile juu pale mpo jukwani, timu inacheza inapambana, goli limerudishwa. Baada ya hapo eti wote mnaonekana mmelala nywi, mnajifanya mna huzuni. Mna huzuni gani nyinyi bwana katika heka heka yake? Kwa sababu wengi wenu mmeenda kwa ajili ya mazingira tu ya kujifurahisha nafsi zenu, hamkwenda kwa ajili ya kuisupport klabu kwenye ushangiliaji. Wengi mmelala, wengi mpo down, wengi mpo nini. Sasa inakuwa sio kitu kizuri katika session yake.
Baada nadhani hili tukio lilojitokeza kupitia hii game ya hawa Serengeti Boys under 17, nina imani serikali itakuwa imejifunza kitu kupitia hizi siasa za Simba na Yanga. Kuna kazi ngumu sana kuunganisha mashabiki hawa ili wawe kitu kimoja. Nadhani ili jambo hili lipate kuwa kwenye mfumo mzuri, tunapaswa sana tutafakari kwa kina nini kifanyike ili tuweze kupata mashabiki sahihi ambao wanakwenda kuisapoti klabu hii, no, yetu klabu taifa hili kwa ajili ya mengi ambayo yako mbele yetu. Kwa mimi nadhani kabisa gundu kubwa lililofanyika ni uongozi ambao uliamua kuwapeleka mashabiki mbalimbali kwa ajili ya kwenda kuisapoti ile Serengeti Boys.
Baada ya mechi kuisha jana, naona mtu kaposti tu shida ilianzia hapa.
Ile mbaya mbaya sana, kwa sababu unajua katika mpira, ili mimi ningeunga mkono kama wangeenda watu wa mpira tu. Unajua wamechukuliwa watu tu, hawa wanasiasa, sijui huyu mbunge, huyu sijui.
Unamaanisha kwamba wangeenda wafia timu, kuna watu wanashangilia mwanzo mwisho na wapo.
Yes, of course.
Na wapo.
Wangesafirishwa wafia timu. Kama ndege inaingia watu 200 kwa mfano, labda katika masala katika mfumo wake. Tunajuana kwenye hizi timu. Tusidanganyane, tunafahamiana kabisa. Tunajua Simba kuna watu labda 30, Yanga kuna watu 30, labda Azam kuna watu 20, watu kiunganisha tukawa kitu kimoja, hawa watu tutapata kitu kikubwa sana. Lakini hatufanyi hivyo. Sasa hivi kwenye machaguzi ambazo kutafuta watu kwenda somewhere, kuna mipango fulani hivi Chidi mimi nafahamiana naye, ngoja nimchukue. Mnandi mimi siongei naye, namkomesha, haendi safari. Kwa hiyo hicho kitu nacho kipo. Kwa hiyo nadhani sasa umefika muda na wakati ili muweze kuchagua watu ambao wa kuwakilisha hii nchi kwa ajili ya mashabiki session. Kuna nyakati nafikiri kulikuwa na hamasa hapa kuelekea mechi ya Morocco kwenye chani. Alitumika Ahmed Ali, alitumika Ali Shabani Kamwe na Hashimu Ibwe. Jamani, nyinyi ndio mnakaa na hawa mashabiki, nyinyi ndio mnajua hawa watu wahamasishaji wazuri ni kina nani. Hebu tuleteeni, wewe Ahmed tuletee watu wako kutoka Simba, wewe Kamwe tuletee watu wako kutoka Yanga, na wewe Hashimu Ibwe tuletee watu wako kutoka Azam. Nadhani krimu hii wangeunganisha pamoja, inakuwa kitu kizuri sana. Na tukiunganishwa hapo kwa pamoja, tukaenda kushirikiana na yule Haji Sunday Manara ambaye kachaguliwa kwa ajili ya hamasa za timu za taifa, nina imani kabisa kupitia umoja huu tutakwenda kuifanya AFCON izungumzwe, AFCON iwe kubwa, na taifa hii Stars itakwenda kupendwa mpaka na Watanzania. Inahitaji watu ambao wana uwezo wa kuhamasisha kiukweli ukweli wafia timu, sio wale wachumia tumbo wakishapewa kiasi kadhaa maisha yao baada hapo wanaacha, hawana muda na mazingira mengine.
Bado tumalize na yule dada ambaye ana trend bwana mitandaoni, ambaye ameripoti pale mitaa Twiga na Jangwani, hali inavyoendelea pale. Kwani kuna shida kwa alichokifanya yule dada?
Ujuaji. Hakuna kitu kibaya katika maisha kama ujuaji. Yaani ametukwaza, ametukwaza sana. Ametukwaza vibaya mno. Hizi timu mbili zina session zake, zina utaratibu wake. Wewe kama mshabiki wa Yanga, sijui kama ni mwanachama au kama ni mwanachama pia, pale kuna mkurugenzi wetu Ibrahim Samuel ambaye ni mkurugenzi wa wanachama na mashabiki pamoja na masoko. Ofisi yake iko Jangwani. Ulishindwa nini kwenda kugonga hodi pale kwa mkurugenzi wa mashabiki kwenda kuuliza, bwana, mimi mwanachama labda natokea tawi fulani au mimi ni mshabiki natokea sehemu fulani, naomba kuuliza mpaka sasa hivi session ya 1 2 3 imefikia wapi? Kutoka wewe kuanza kurekodi lile eneo, shida yako unataka kutrendi. Unatafuta nini dada? Mbona unataka kutafuta rohoni sisi wewe? Ina maana hii issue yako uliyofanya jana, unajua umeleta taharuki gani kwetu? Sisi sasa hivi akili yetu inawaza ubingwa wa NBC Premier League, tunawaza ubingwa wetu wa CRDB, tuweze kutetea kwanza makombe yakae pale kabatini, mengine yafate. Wewe nini kilichokutoa hapa nyumbani kwako? Sio unasikia unakaa Kibaha huko. Wewe Priska, wewe Priska, Priska, usitafute umaarufu kupitia Yanga.
Anaitwa Priska dada eh?
Anaitwa Priska. Sisi watu wa Yanga tulivyo, unawezekana siku mimi nakushauri dadangu, siku umefanya tukio kama lile umewakwaza watu wengi sana. Kwa sababu maana yake kuja kuongea vitu kama vile kwenye vyombo vya habari, kwanza kutuma ile clip, maana yake ni kumtukanisha rais wetu Engineer Hersi. Unajisikiaje sasa hivi tunaanza kutukanishwa? Inaonekana uongozi wetu ni ambao hauna uwezo wa kutimiza ahadi zao. Tafadhali dada yangu, Engineer Hersi pamoja na Excom yake wamepambana ndani ya miaka yao minne mpaka dakika hii. Huu msimu wao wa mwisho unakwenda, tunaelekea kwenye uchaguzi kamili kabisa. Kwa hiyo sisi binafsi tunajua nini wanachokifanya, tunajua nini kinachoendelea. Kama kuna kitu kifahamu, watu wako wengi. Klabu ya Yanga pale ipo, haimzuii mwanachama wala mshabiki kwenda kuuza kitu chochote.
Tabia ya kutoka kwanza kujirekodi na kuanza kufanya mambo kwa kujiamulia. Dada wewe, dada wewe. Hey, sisi watu wa mpira tuone hivi hivi. Siku utakuja mpirani labda KMC au wapi, unashangaa na kukata makofi tu.
Lakini kiuhalisia ni kwamba yule ni shabiki na ni mtu wa klabu ya Yanga. Tofauti na ambavyo anadhaniwa kwamba ni mtu labda ambaye anatafuta tu trending na nini na vitu kama hivyo.
Mimi niwe mkweli, mimi binafsi yule mdada simfahamu. Uwaga namuonaga tu na yule binti wetu mdogo ambaye anaitwa Suda, ambaye mama yake mzazi yule binti Suda Yanga, Suda Hassan, yes.
Suda Hassan.
Mama yake mzazi yule Suda Hassan. Naona ndo ana urafiki na huyu binti. Sasa mama Suda yule mshabiki wa Simba na huyu mwenzetu mshabiki wa Yanga.
Okay.
Kwa hiyo sasa hapa usitafute sisi tukaanza kukompea kitu kama umetumwa. Dada, kama kuna mtu anakuagiza kwa ajili ya kutufanya sisi kututoa mchezoni, ikitokea tukakosa chochote kati ya vitu tunavyopambania sasa hivi vitu hivi viwili, utatueleza vizuri alikutuma nani.
Naona wanayanga wengi sana wamemposti, manake ni kama hamjafurahishwa eh?
Ametukwaza vibaya mno, ametuuzi sana, na ikiwezekana iwe mwanzo na mwisho. Kama huna kazi za kufanya dadangu, jitahidi nenda kijijini kwenu kawasalimia wazazi wako. Haukuambiwa uishabikie klabu ya Yanga katika session hii. Na masuala ya uwanja sio kama nyumba ambayo unaweza kaita mafundi wako siku mbili, siku tatu, wiki, mwezi ukamaliza. Uwanja wa mpira una process nyingi. Tuheshimu uongozi wetu. Baada ya kuingia mkataba na ile kampuni ya GSM, wameshakubaliana wenyewe na tumeona mkataba umeshasainiwa. Maswali haya tutakuwa tuulize baada ya miezi 18 mpaka 20 ambayo tuliambiwa. Lakini hata mwezi haujafika unaanza chokochoko. Wewe dada wewe, hebu kaa mbali basi na hii klabu kama unaona mambo mengine hayaendi sawa. Sisi maswala ya kutoana kwenye mchezo, maswala ya kutoana nje ya box, kisa session ambazo za watu kutaka kufurahisha watu. Kama unataka kutrend dadangu, sema wapo watu wengi watakusaidia kutrend. Ila kupitia Yanga, Yanga ni ya watu wengi, Yanga ni wananchi, Yanga ni wanachama, wanachama wenyewe ndio sisi. Usije ukatukwaza wengi kwa ajili ya kufurahisha watu wachache. Sasa hivi watu wa Simba unaona wanavyotuzi yake. Sababu ni wewe. Tafadhali sana dadangu, siku nyingine usirudie, itakutokea pwani.
Bwana, shukrani sana bwana Kizenga.
Asante sana.